Asante sana Elizabeth Mramba, Joseph Bura pamoja na Musa Tongili kutoka hapo studio zetu Dar es Salaam. Karibu sana Lindi, na nimwambie rafiki yangu Joseph Bura kuna vivutio vingi sana huku vya uwekezaji, kwa sababu nafahamu yeye pia ni anapenda sana masuala ya uwekezaji, niseme labda ni mwekezaji wa ndani. Lakini Lindi hii leo, mtazamaji wa TBC, ni kwamba kuna tukio ambalo nitakufahamisha hapo baadaye, na hapa nipo katikati tu ya mji wa Lindi, na Lindi ya sasa hivi sio Lindi ile ambayo pengine umekuja kuitembelea miaka miwili mitatu iliyopita. Kumbuka serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi za maendeleo, na miongoni mwa fedha ambazo pia zimegusa Lindi ni zile ambazo ziligusa karibu kila manispaa na kila eneo la Tanzania, fedha za maendeleo za kukabiliana na athari za uviko 19. Lakini mapema hapo jana nimezungumza na baadhi ya viongozi wa mkoa wa Lindi kuonyesha ni namna gani wao wamejipanga kuitoa Lindi hapa ilipo kuipeleka mbali zaidi, na miongoni tu mwa mambo ambayo yamepangwa na yataamsha sana Lindi ni pamoja na ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo itajengwa hapa, lakini vile vile kuna eneo la ekari takriban 112 ambalo nalo tayari limekwisha tengwa kwa ajili ya chuo cha usafirishaji.
Katibu tawala, umetaja katibu tawala
Lakini Joseph pamoja na Elizabeth na Musa, nikwambie tu Lindi ukiacha madini ya Tanzanite pamoja na almasi, madini mengine yote yanapatikana hapa. Bila shaka unafahamu ukipita katika maeneo ya Kiranjeranje pale kuna uchimbaji wa madini yanayohusika na masuala ya saruji, gypsum inapatikana kwa wingi sana. Lakini kwa kifupi tufahamu kuhusiana na tukio la leo hapo baadaye, na nipo na mwenyeji wangu ni katibu tawala wa mkoa wa Lindi Bi Rehema Madenge. Bi Rehema Madenge, asante sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Pengine Watanzania wanataka kufahamu hapo baadaye jambo lenu Lindi mnalo kama mlivyosema, nini hasa cha mno?
Karibuni sana. Kwanza niwakaribishe sana katika mkoa wetu wa Lindi. Hapa tulipo ni manispaa ya Lindi, tuko katikati ya manispaa ya Lindi. Lindi kama mikoa mingine imekuwa ikipata fedha nyingi za maendeleo. Ukizungumzia za afya, ukizungumzia za elimu, ukizungumzia za maji, barabara na kadhalika. Lakini kipekee Lindi imefunguka kwa maana ya kwamba ndani ya wiki 3 zilizopita tumeshuhudia mambo makubwa yamefanyika katika mkoa wa Lindi. Moja, tumeshuhudia ikitiwa saini mkataba wa awali wa uchakataji wa gesi asilia ambao utafanyika hapa katika manispaa ya Lindi. Lakini pia Lindi kwa kule Kilwa, katika wilaya yetu ya Kilwa Masoko, tumekabidhi site kwa mkandarasi ambaye anakwenda kujenga bandari ya kimkakati ya uvuvi.
Mkufa.
Hii inajengwa katika halmashauri yetu ya Kilwa Masoko kwenye eneo hilo la Masoko. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika mkoa wetu wa Lindi, ambao sasa sisi kama Wanalindi tumeona ni wakati sasa wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya makubwa ambayo amefanya.
Akili zipo isipokuwa matumizi.
Kwa hiyo tuna jambo letu, na jambo letu ndilo hilo tutakalokwenda kulifanya leo, ambalo ni la kumshukuru lakini na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mambo haya makubwa ambayo ameyafanya kwa nchi yetu, lakini ameyafanya kwa mkoa wetu wa Lindi. Leo tutakuwa na maandamano makubwa sana ambayo yataanzia katikati ya hapa Lindi kuelekea kwenye uwanja wetu wa Ilulu, uwanja wa mpira, na hapo ndipo yatakapopokelewa.
Karibu sana mkuu.
Lakini tutakuwa na shughuli nyingine nyingi za kumpongeza. Kutakuwa na hafla za watu kuzungumza, kutoa shuhuda zao kwa namna ambavyo wameshuhudia na wamefaidika katika mwaka huu mmoja. Nikwambie, katika mwaka huu mmoja hapa katika mkoa wetu wa Lindi tumepata takriban bilioni 141 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini huo mradi wa uchakataji wa gesi asilia wenyewe utagharimu shilingi bilioni 70 za Kitanzania. Hiyo ni kwa manispaa ya Lindi peke yake. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Hakika sisi Wanalindi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufanyia haya makubwa. Ukiangalia Lindi ndani ya mwaka mmoja, sio Lindi ambayo uliiona mwaka juzi. Utapita katika barabara zetu uone namna ambavyo sasa zinawaka. Lakini Lindi hii, pita kwenye fukwe zetu ujionee tulivyo, namna ambavyo tuna fukwe nzuri. Na hizo pengine niwaalike Watanzania lakini na watu wengine wote ambao wanahitaji kuwekeza, tuwakaribishe sana katika mkoa wetu wa Lindi. Tunazo fursa nyingi sana za uwekezaji katika mkoa wetu wa Lindi, ukiacha hizo fukwe ambazo watu wanaweza wakawekeza, lakini tuna swala zima na kubwa sana la utalii. Lindi tumebarikiwa kwa swala la utalii.
Chokoza
Ukienda Kilwa kuna Kilwa Kisiwani, kuna Kilwa Songo Mnara, huko kote kuna magofu ya tangu karne ya 14 yako pale. Lakini tuna Selous Game Reserve au Nyerere Game Reserve tunayo hapa katika mkoa wetu wa Lindi. Lakini niwaambie pia, tunaposikia yule mjusi mkubwa sana dinosaur anatokea katika mkoa wetu wa Lindi, eneo linaloitwa Tendaguru. Lakini Maji Maji imeanzia katika mkoa wa Lindi kule Nandete. Kwa hiyo tuna fursa nyingi sana za uwekezaji, za utalii. Karibuni sana Lindi.
Naam, Joseph Bura pamoja na Musa Twangila na Elizabeth Mrambo, umesikia kuhusiana na fursa hizo nyingi za uwekezaji, lakini hapo baadaye swala kubwa itakuwa ni shughuli ya mkoa huu ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa utendaji kazi wake, lakini vile vile kwa kuitazama Lindi kwa jicho la kipekee. Umesikia kuhusiana na yule mjusi mkubwa ambao mabaki yake yalikuwa mengine nchini Ujerumani. Sasa nyuma yangu hapa ni moja ya alama za Lindi, lakini taarifa ambazo nimezipatapata tu ni kwamba kitajengwa mnara wa kuonyesha mjusi ama mfanano wa mjusi ambao utakuwa ndio alama ya Lindi. Pengine katibu tawala, mnara huu mnatarajia kujenga lini, utawekwa wapi? Maana watu wana hamu sana kuona.
Hapa Lindi tuna eneo letu linaitwa Fisi, ambao ni eneo kuna roundabout katikati kabisa ya mji, ndio inakuonyesha kwamba sasa umeingia katika manispaa ya Lindi. Pale ndipo mjusi huo utajengwa, na ni muda sio mrefu utaanza kujengwa.
Naam, asante sana. Na sasa basi niwashukuru sana Elizabeth Mramba, Joseph Bura pamoja na Musa Twangilo. Nirejeshe matangazo kwenu, lakini baadaye tuna jambo hapa Lindi.